Nipe kitu changu kale nyama, nyama, nyama. We nyama, nyama ya mbega, we nipe kitu changu kale nyama mie. Ah, oh, oh, ah, ya mbega.
Unajua mjomba anaita habari za panya. Ni nani ambaye atamfunga paka kengele?
Kwa nini?
Mimi nimeongea naye. Nataka nirudi zangu mjini, lakini amekataa kata kata kunielewa.
Mimi naona ipo sahihi. Maana mwenyewe sikutaka hata uondoke.
Wewe unasemaje wewe? Kumbe wewe ni mpuuzi wewe, ni mjinga wewe. Huo mbicho wako nitakufinyaga finyaga, nitakupiga.
Sasa mimi nimekufanya nini mpaka unipige?
Sawa. Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Ili wazo langu hili hautakiwi kulipinga hata kidogo. Sawa sawa?
Sawa.
Tuwe pamoja. Mimi nimefikiria nahitaji kutoroka hapa kijijini.
Utoroke? Hivi nafikiri mjomba wako mimi hapa atanibakiza? Ukitoroka tunaenda wote. Mimi siwezi nikabaki hapa.
Habari yako Bwana Masaru?
Salama.
Pole kwa msiba.
Nishapoa.
Nilisikia mke wako amegoma mwili wa mtoto usizikwe.
So unajua wanawake wao wakiamua jambo lao huwezi kulipinga.
Mtoto alikuwa anaumwa?
La. Mtoto usiku alikuwa yuko sawa tu, ila kufika asubuhi amefariki. Na hii ndio mfanya mke wangu asiamini kabisa kama mtoto kafa. Lakini kwa akili zangu za utu uzima ndio maana nikatangaza msiba.
Pole sana. Nafikiri kama msiba utatangaza tena, utaniona msibani.
Wacha tusubiri. Baada ya masaa 4 kitakachojili basi mimi nitawajuza.
Uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Kabo, mimi nimeongea na binamu yako na nimemwelezea kila kitu, lakini yeye jibu alionipa amesema hataki kuolewa na wewe.
Shangazi, hataki kuolewa na mimi kivipi?
Yeye kikubwa alichosema kusema yeye na wewe mnaheshimiana na anakuchukulia kama kaka yake, hataki kukuvunjia heshima wala nini, na msivunjiane heshima. Kama hiyo sijui mila sijui ilikuwa kwa baba yenu na sio kwake yeye. Yeye kasema masuala ya mila hayajui na hayatambui.
Shangazi, nenda kamwambie atake asitake nitamuoa. Tena kivyovyote vile anavyotaka yeye, iwe kiheri iwe kimabavu, lazima nimuoe.
Sasa yashakuwa tena mabavu. Wewe haitakiwi utumie mabavu, inatakiwa uendelee taratibu. Haya, mimi nitamweleza. Akija nitamwambia kama ulivyoniambia, kwa sababu mimi mmeniona kama chawa wenu.
Labda kitu ambacho haukijui shangazi, hizi futi zimevutika na zinapoendelea kuvutika ndipo tutajua mapana na marefu. Kamfikishie hizi taarifa. Kabo anasema lazima nitamuoa.
Hawa watoto jamani watakuja kuniua. Haya, mimi nataka nione sasa hizo futi zinazovutika mwaka huu itakuwaje.
Ndongo naleba mwana wano matemba wabile mwana wa
Mtaalamu, witch doctor. Baba nina shida. Nina shida mpaka kwenye unyayo. Na sio unyayo tu. Mpaka magoti naisha na shida, na sekeletoni zangu pia zina shida. Unajua mimi ujumbe sio dhamira yangu. Na hivi karibuni kuna uchaguzi. Hivyo nataka nigombanie wenyekiti, nikitoka kwenye wenyekiti niwe diwani. Nikitoka diwani meya wa hiki kijiji, na nikitoka hapo makamo mpaka rais, na wewe ndio utakuwa mshauri wangu kama nikiwa rais.
Kunywa kwanza, matibabu baadaye.
Ndongo naleba mwana wano matemba wabile mwana wa hanga akuyutumila kulala mwiswa umlentega.
Huo diwani hautaupata.
Hey.
Labda wenyekiti. Wenyekiti wenyewe baada ya miaka 10.
Kumbe? Sasa hapo sasa talisi mjukuu wangu.
Ukiendelea kugombania madaraka tena hasa hayo makubwa, utauponza wewe.
Na kifo. Sawa, hapo pagumu kidogo. Sasa vipi kuhusu na yale mashamba yangu? Mimi ndio wa kwanza kulima na wa mwisho kuvuna, na nikivuna sipati kitu.
Shida ndio tu. Ni kumwagilizia kama kawaida na kuweka dawa kwa ajili ya kutunza mazao.
Ah, kumbe hapo ni uzembe wangu. Ah, sawa. Mganga, uwe na siku njema. Isalimie mizimu. Sawa eh? Nikiwa na jengine narudi baba.
Mbona hapa kimya sana hapa? Wanakijiji wa kijiji wanapenda kutembea vibaya mno. Wenyewe humu ndani.
Karibu, nipo huku.
Na saizi.
Salama.
Sina cha kuongea sana kwa sababu unajua kinachoendelea katika kijiji hiki kuhusiana na binti Ngalua. Jina niandike nani?
Hebu subiri. Samahani. Jina hilo kivipi yani? Mbona sielewi?
Wewe usitake ufanye kazi yangu ionekane ngumu wakati ni rahisi. Kiona sura hii ujue inahusiana na masuala ya misiba. Yaani namaanisha michango na matangazo. Naandika jina nani?
Samahani, sasa sikiliza nikwambie. Mimi ndo kuemea vitu sasa hivi. Hapa nilipo sina hela shilingi 10. Kwa hiyo nikija msibani nitawakilisha. Hapa sina hela.
Wanakijiji wa kijiji sijui wakoje. Vitu vidogo vidogo wanashindwa kusaidiana. Kuna matatizo leo limempata binti Ngalua, kesho itakupata wewe. Sasa nakwambia hivi, hiyo hela uje nayo kule msibani. Na ukija nayo sio unafika msibani unaiweka pale kila mmoja na kuona, hapana. Huo sio utaratibu. Kijiji chetu kina utaratibu na kipo chini ya mheshimiwa mjumbe. Kwa hiyo ukifika pale niite mimi pembeni, alafu ndo nipe hiyo hela lambilambi, alafu mimi ndo nitaenda kuiweka pale, ama mimi ndo nitaenda kumpa mfiwa. So wewe ufike pale umpe mfiwa, au wewe ufike pale umpe, uweke tu pale. Huo sio utaratibu. Nitafute mimi, alafu mimi ndo nitatoa pale. Ushaelewa? Na usisahau uje na hela ya familia yako yote, sio yako wewe peke yako. Kama ndani mpo 7 utakuja na watu 7. Umeshanielewa?
Sasa nimekuelewa, unaweza ukaenda.
Usije na buku, ule ni msiba sio bodaboda.
Najikuna napojiweza.
Una nini? Mbona uko hivyo?
We acha tu mdogo. Yaani hapa nilipo nimevurugwa.
Umevurugwa na nini tena?
Huwezi amini. Kabo kaja.
Kabo tena? Ah. Anasemaje?
Lile swala ulioniambia mimi Kabo nimemwambia. Katika kumwambia huwezi amini. Yaani Kabo kapaniki. Kabo kachukia. Kaongea kauli mbaya mpaka mimi zimeniumiza kichwa. Huwezi amini, akasema hivi, anaweza kutumia ndoa hii kwa mabavu. Sasa najiuliza, haya mabavu anayetaka kutumia yeye ni mabavu gani? Hapo ndo panaponiumiza mimi kichwa.
Kwa mdogo, hicho tu ndo kinakufanya unakuwa katika hali hii. Yeye kutumia mabavu, yeye kukasirika. Ndio unakuwa hivi mamdogo, unanifanya mpaka mimi nashtuka. Mamdogo si una nini yani kwa sababu ya Kabo eti kaja kakasirika.
Usichokijua mwanangu, yani ninachoumiza kichwa zaidi, wazazi wake Kabo Walitoa vitu vingi vya thamani kuhusu wewe. Walitoa mashamba, wametoa nyumba, isitoshe pia wametoa pesa kuhusu wewe. Hivyo vyote mimi naenda kuvipata wapi?
Mamdogo, nisikilize tena kwa awamu nyingine, nakwambia mamdogo, mimi hapa nimekwambia hivi, nenda kamwambie Kabo siolewi. Tena kwa herufi kubwa mamdogo, nimekwambia haya mabavu yake, hizo nguvu zake, huko kukasirika kwake, hizo mali zao, mashamba, sijui nyumba, nimesema hivi siolewi.
Lakini usichokijua, hivyo vitu ni mila na desturi na vilianza toka mababu zetu. Mimi mwenyewe nimevikuta na wewe mwenyewe umevikuta, na utaviacha, utaachia kizazi chako.
Lakini mamdogo, tena haya masuala ya mila yanafuatana nini? Muolewaji ni mimi, mila zinafuatana nini? Hao wazee walitengeneza hizo mila, mimi zinanihusu nini mamdogo? Kwa nini mnanifanyia hivi?
Alafu usichokifahamu, wewe ni mdogo, ila ukishafikia wakati utajua mila maana yake ni nini.
Kaka, habari?
Salama tu Jiga.
Samahani kakaangu, kuna mke mjomba wangu amepotea, Mwehu Mwehu, sijui huko utakuwa umenionea.
Mke wa mjombako amepotea kama mwehu mwehu. Ni nani huyo Jiga?
Mke wa Mkuza.
Ah, mke wa Mkuza. Sawa, nishampata. Kusema kweli dadangu, mimi huyo mtu sijamuona. Sijamuona kabisa. Labda uendelee na safari huku mbele huku ukaulize ulizie, huenda ukampata.
Da kakaangu, kama unavyojua mimi ni mgeni katika hichi kijiji. Nimegawana njia na wenzangu, wenzangu wamepita njia nyingine na mimi nimepita njia nyingine. Kwa hiyo kama kupo una uwezekano, naomba tu nisaidie kumtafuta. Hata mashambani huko tukaangaze angaze, hata mtoni pia sio mbaya, ukanisaidia.
Acha nitende wema japo mara moja tu. Basi sawa Jiga, hapa sasa cha kufanya tufanye kitu kimoja. Kwa vile ni mwehu mwehu, huenda kawa mtoni. Kwa hiyo tufunge safari hapa twende mtoni, huenda labda katumbukia huko Jiga. Twenzetu.
Ehe, afadhali mjumbe nilivyokuona. Mimi siku nimwambia ni kwamba msitangaze msiba, mwanangu hajafa. Nyewe mnatoka pale mnaenda kutangaza, mnawadai na kijiji hela za michango za msiba. Mimi natoka hapa naenda kisimani na kutana na wananchi wanakijiji wanalalamika kwamba mmewadai hela za misiba. Alafu wananishangaa mama mfiwa anaenda kisimani kuchota maji. Kwa nini mnatia uhasama na wanakijiji?
Shemeji binti Ngalua, hizo sio kanuni zetu wa Tanzania. Huwa tunaanza na salamu.
Habari yako?
Shika zako zangu niachie.
Sawa. Unajua shemeji, sisi hatuwezi kukurupuka tu. Tulipotoka pale siku ile mume wako akatufuata. Akasema tutangaze msiba upo na pia tuchangishe pesa kama kawaida. Unakaa na ile maiti ndani, unataka kuila nyama? Una kithibitisho gani kama yule hajafa?
Wewe ulimpima ukamwona kama kafa? Tena koma kidogo kidogo mpaka uzoee.
Una maswali wewe? Mimi nitakuja na madaktari wangu. Na kama tukimkuta mwanao kafa, nakupa kesi ya uhaini na pia nakupa kesi ya kukaa na maiti ndani.